Sasa just imagine unamkuta bodaboda anaamka asubuhi labda saa 11, anaingia barabarani, lakini kabla ya kuingia barabarani anaingia kwanza kwenye vile viduka vile vinavyouza pombe kali zile, sio wanaita pombe za kupima na vitu kama hivyo. Anakunywa pombe then ndo anaingia barabarani kwa ajili ya kuendelea kufanya majukumu yake. Sasa kwa namna moja au nyingine, bodaboda ni watu ambao tunawategemea sana, na sasa hivi kiuhalisia usafiri ambao watu wengi wanautumia na ni usafiri wa haraka zaidi na kukufikisha sehemu ambayo unaenda kwa wakati ni bodaboda. Sasa kama bodaboda utaingia barabarani ukiwa umesha kunywa pombe, umeshalewa, ni rahisi zaidi wewe kusababisha ajali, na tunaona ajali nyingi sana, vijana wengi wanapoteza maisha. Hapa jijini Arusha tuna mfano mkubwa sana kwa baadhi ya vijana wengi ambao huwa wanapoteza maisha kutokana na ajali za pikipiki na vitu kama hivyo. Sasa kwa nini unywe pombe ndio uingie barabarani na kati unaambiwa uendeshe chombo cha moto kwa usalama? Na jeshi la polisi kipindi cha nyuma lilikuwa lina operation ambayo linamsimamisha bodaboda, linampima. Kuna namna wanaweza wakakupima either kama ni bodaboda au gari, wakajua je, umetumia pombe au inakuaje. Lakini kwa sasa hivi naona kama hiyo operation haiendelei sana. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikizungumze ni kwamba kwa sasa hivi naona kama bodaboda ni watu ambao hata kama ni barabarani hawafuatiliwi sana na jeshi la polisi. Unaweza kukuta trafiki yuko barabarani, lakini gari likipita analisimamisha, analikagua. Lakini bodaboda ni watu ambao sasa hivi wameachwa tu, yani it's like wanakula maisha, wanafanya kile ambacho wanakitaka kukifanya barabarani. Kuna kipindi cha nyuma walikuwa wanafuatiliwa, kama hujavaa element basi unasimamishwa, unapigwa fine na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi bodaboda unapanda hajavaa element, mnakutana na traffic, mnakutana na askari, hicho kinakuwa ni kitu cha kawaida. So kutokana na kuwaachia uwanja huu kwamba wajinafasi wafanye kile ambacho wanataka, basi hata unywaji wa pombe utazidi kukua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi nitoe tu rai kwa jeshi la polisi, lakini pia na vyombo vya usalama barabarani kuhakikisha kwamba wanakuwa makini sana kwenye hawa watu ambao